Niwaambie yani, ili kuonyesha kwamba Yanga mwakani tena bingwa tena tarehe 12 ndio utajua kwamba Yanga kasajili au kaenda kutangaza dini injili pale. Mimi Chuga namuona kabisa, yani mtoto yule kukaa naye Jangwani kwa muda mrefu, kama atafokasi vile ninavyomfahamu, na ataingia pale ataona kwamba mimi nacheza mpira ni kazi yangu. Chuga pale kukaa kubakia Jangwani itakuwa ni mtihani sana.
Na mtihani mgumu ni kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Unaona Chuga anapata nafasi ya nani? Atamweka Maxi Mpia Nzengeli nje?
Yaani Maxi ile timu anavyocheza ina maana hana mbadala wa kumshawishi kivile. Kwa hiyo kocha anavoleta kikosi kipana tena, ukiangalia vizuri Chuga kapata bahati. Ina maana anaingia Yanga na kocha mwingine mpya. Kocha ili akupe namba, muangalie kocha aji na jina la Maxi, aji na jina sijui la Pacome, aji na jina la nani. Anaangalia focus yako kwenye mazoezi, una perform kiasi gani. Kwa hiyo Chuga yeye inatakiwa amuonyeshe kocha kwenye mazoezi kwamba mimi nastahili kuanza. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana akionyesha mazoezini, kocha hana mbambamba, atamwambia mtoto shika dimba, na anapopewa dimba afanye kazi ipasavyo.
Na nyie mashabiki mtalizia kabisa kuona Chuga anaanza, Maxi amekaa nje, Pacome amekaa nje, game to game.
Ile timu kaka ni kubwa kuliko mchezaji. Ile timu si hatumwangalii Pacome kaka nje wala Maxi kaka nje. Sisi tunahitaji matokeo na mtu aperform vizuri. Kama ukikumbuka kipindi Baka anaanza kuingia, Nabi alimpa nafasi, tupo ugenini na mechi ngumu.
Ndio.
Lakini Nabi alivaa mabomu, alimuingiza Baka, na alivyoingia Baka hakumuangusha kocha.
Na ndio ulikuwa mwanzo wa Baka.
Ewa. Na mpaka sasa hivi ukimwangalia Baka piga ua first 11 kwenye timu ya taifa na first 11 kwenye timu ya Yanga. Ina maana ukimkosa wewe mwenyewe hata shabiki ukiangalia Baka hayupo, unajua da.
Kwa hiyo Chuga akitaka mumuimbe inabidi aperform kiwanjani.
Avuje jasho kaka, ile timu ni kubwa Yanga, inatakiwa Chuga avuje jasho.
Maana pressure ni kubwa kweli pale.
Ewa, hiyo pressure ndio inauameza watu. Angalie kama mtu kama Dube kaondoka. Dube alikuwa ni sio mchezaji mbaya, Dube ana vitu vingi vya kufanya. Bonge la mchezaji, lakini pressure ya mashabiki ilimeza Dube. Pale anapokosa goli akisikia ile maana si Yanga bwana hatujazoea.
Hamjazoea kuvumilia mateso.
Sio kwa mateso. Sisi tumezoea kufurahi muda wote. Sasa tunapofika pale zile pressure ile miemko ile tunaokuwa naye, ndio mchezaji mwingine sasa akicheza na jukwaa la nje anatoka mchezoni.
Lakini mzee Kidenge, unajua dirisha hili kama Yanga wamepoa sana.
Yanga hawajapoa.
Mbona sajili zenu?
Yanga hawajapoa.
Kuna mshambuliaji huyo. Msimu mzima na goli 2 assist 5. Alafu ndo anakuja kuchukua nafasi ya Dube kweli?
Hiyo assist hizo ni namba unazoleta wewe. Lakini mimi nikukumbushe nyuma. Kaja Mayele, nani alikuwa anamjua Mayele?
Hakuna.
Mayele kaja anakuja Yanga, ni mchezaji ambaye kwao kule hata magoli 5 hajafikisha.
Ndio.
Kufunga. Kaja Mayele Tanzania na watu walibeza hivyo hivyo. Kwa hiyo kaja hapa Mayele sasa hivi anaimbwa Afrika, na kama unavyoona kenda Arabuni kachukua kavunja rekodi ya usajili.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa teka lenu jipya.
Yaani yule striker anapokuja Yanga ni kutangaza dini pale, anakuja kufanya kazi.
Sasa kama haji kutangaza dini si ndo kufunga kwenyewe?
Hakuna.
Kama kacheza Afrika Kusini, Maritzburg, Richards Bay, Chippa United.
Hizo ni ligi ngumu hizo.
Ni ligi ngumu ndio.
Na ligi yako ya Bongo. Sasa anacheza ligi ngumu, ashindwe kuja kucheza ligi ya Bongo hii. Wachezaji wenyewe kama wao mabeki kina Chilambo kaka.
Yupo mbona mtaja Chilambo tu? Yupo Kevin Nation ujue.
Kevin Nation huyo, Kevin Nation.
Hivi si unajua kazi yake lakini Kevin Nation.
Kazi yake anacheza na watoto wenzie. Wewe kwa Kevin Nation huyo. Mechi na Yanga wewe si alikuwepo? Shughuli si umeona shughuli aliyoipata?
Lakini si yule naye anakuja ni mgeni, lakini Kevin Nation hao ni wenyeji akina Chilambo.
Yule anapokuja mgeni pale anamkuta mwenzie Depo yupo pale mwenyeji. Atamwambia bwana mpira huu sisi tunachezaje? Umeona? Bado pale kuna Mzize yupo pembeni. Sasa kishapona mazoezi madogo madogo, sio kwamba yani useme Mzize labda anaumwa mwakani tena. Umeona?
Mwakani tena nini?
Mwakani tena.
Tena nini? Hiyo mwakani tena nini?
Yaani hiyo tena ina mabano hivi imefungwa hivi.
Yaani hiyo mwakani tena wakichukua Simba wakisikia mwakani tena wakitazama tena na ratiba ilivyo.
wana vitu vingi Wanajua kombe linaondoka na hata hilo la FA waliochukua tuliowaazima hilo. Maana ile kombe sisi tumewaazima.
Yaani wanaona kama vile msimu uishe mapema wajiandae na msimu.
Yaani sisi tumechachuka na wale sisi tuna hasira nao. Kwa sababu wao mwaka huu wamepata sare mbili, wametufunga kwenye kombe la mbuzi kule nani Zanzibar, wametamba. Wametamba. Tukawa sisi tuna mahitaji na lile bonanza. Lile bonanza. Umeona?
Lakini mlienda kushiriki kwenye bonanza. Waona nyewe mngechukua lile kwa bonanza.
Lile bonanza sio ndio maana wanatuomba bwana njooni msilete kikosi B. Kwa hiyo kule watu walikuwa wanacheza show the way Coffee and Papa Wemba. Nga nga nga. Hawavuji jasho kaka, wanatafuta nini kule? Umeona?
MZEE Kidenge, unajua mashabiki wa Simba watakunyonyoa wewe.
Mashabiki wa Simba mimi nadhani nawamudu, hawanisumbui.
Unawamudu?
Nawamudu vizuri tu.
Subiri uone ile dirisha dogo wanavyokuchapa.
Yaani mimi nifungwe na Simba? Kwa timu gani sasa? Ya kina Chama.
Kumbe Chama sio mchezaji?
Mchezaji Yanga wamemwacha yule.
Lakini wao si ndio walianza kumwacha.
Wamchukue na Israeli Mwenda naye
Ujue Mwenda sasa hivi yuko Dubai, anafanya mazoezi na kocha ambaye amemfundisha Sadio Mane, Karim yule wa Ivory Coast.
Yaani yule hata afanye mazoezi na mzee Mourinho. Lakini bado huyu Mwenda, yani Mwenda, huyu mtu ushaitwa Mwenda kaka. Mwenda anaitwa Mwenda kaka. Ana nini? Yeye ashukuru Mungu kishaondoka kwenye burudani pale aende kuogelea kwenye maswimming pool yale atayasikiaga kwenye redio yale.
Bana MZEE Kidenge, mimi ngoja nione nyinyi mtamsajili nani zaidi ya Chuga, maana ile dirisha mnasema ni kama kifo vile.
Yaani sisi mwaka huu, yani unaoanza huu wa mpira, yani Israeli na roho ya mtu.
Israeli na roho ya mtu.
Israeli na roho ya mtu. Yanga, yani Yanga kukuacha bila kukufunga. Yani ni sawa sawa wewe kumkwepa Israeli, ina maana haiwezekani. Wewe utachelewesha muda tu, lakini kufa lazima. Kwa yule kijana Yanga, ndio maana ni kila siku nakwambiaga mtangazaji, pale Yanga viongozi waliokuwepo hakuna darasa la saba. Pale viongozi waliokuwepo, yani akili zao zinachemka muda wote. Wanaangalia, yani wanaanza kuiona kesho kabla haijafika. Umeona? Kumfuata yule Chuga sio kwamba wamebahatisha au wamenani wamepotea. Wale watoto pale wale watoto injinia na mwenzie yule Alafatiaji, vile vichwa vina ubaya. Yule pale Chuga bado ana umri mrefu sana wa kucheza mpira. Bado ni kijana mdogo. Sasa muangalie Chuga anavyokaa na mali na anavyowafuata watu. Yaani ina maana tayari yule mtoto watu washaona kwamba ile ni biashara ya baadaye.
Yani Chuga unamwambia nini? Kwa sababu kuna wachezaji wameenda pale Yanga wakafeli, wengine wakafanikiwa. Miongoni mwao ni Mzize, Dickson Job. Wote hao wamepita pale Yanga wakiwa vijana lakini wamefanikiwa. Je, Chuga naye ataenda kuingia kwenye ile rumu ambayo wengine wamefeli au watafanikiwa? Bana, mimi nikushukuru sana MZEE Kidenge.
Bana, hakuna shida, na mimi nikutakie kila laheri. Tukutane tena yani.
Sawa.
Haya.